Hello guys, karibuni tena katika mfululizo wa video zetu za mafundisho mbalimbali yanayohusiana na teknolojia. Na leo nataka tukaangalie kitu ambacho kinaitwa APN, yaani Access Point Name. Matumizi ya APN katika simu yako ya smartphone. APN isiposetiwa katika simu, simu hiyo haiwezi kufanya kazi katika upande wa internet, na hii inatokea mara nyingi pale ambapo unanunua simu kutoka dukani ikiwa mpya au pale ambapo una reset simu yako. Wengine wanasema ku flash. So katika video cha leo nataka tukaangalie jinsi ambavyo tunaweza tukaseti APN kulingana na aina ya network. Kuna Vodacom, kuna Halotel, kuna Tigo. Wote hao wana APN zao ambazo ukiziseti katika simu inawezesha simu kufanya kazi katika internet. Ukijaribu kuangalia hapa, hii ya Voda inaonekana iko imesetiwa katika hali hii hapa, lakini upande wa Halotel inaonekana kwamba haijasetiwa kabisa. Access point name hakuna chochote ambacho kimekuwa saved. Na tukijaribu kuwasha data, data zinaonekana kama vile tumewasha, lakini kule juu hakuna chochote, reaction yoyote kwamba kuna flotation ya data. Kama unavyoona hapa, nimejaribu kuruhusu data za Halotel ziweze kufanya kazi na wakati huo bado sijaseti APN. Sasa hapa inaonekana kabisa kwamba data ziko on, lakini cha ajabu ni kwamba kule juu haionyeshi chochote kwamba labda nimewasha data au sijawasha data. Kama unavyoona hapo nina maana turn off. Kama unavyoona, then hapo na turn on. Lakini kule juu ukijaribu kuangalia kwenye mnara, kibao kile cha mnara, hakuna reaction yoyote inayoonyesha kwamba umewasha data. Sasa hili ni tatizo kama hujui kuseti APN. Ni rahisi sana, tuende tukaangalie jinsi ambavyo unaweza ukaseti APN ikafanya kazi kama kawaida kama inavyotakiwa. So hatua ya kwanza tunaenda kwenye setting, then tutaenda kwenye mobile network. Tukienda kwenye mobile network tutachagua simu ile ambayo tunataka tuifanyie setup na tunachagua Halotel, then tutaenda kwenye access point name. Hapa utaona kwamba pako empty, pako blank, hakuna chochote, na hapa ndipo tunapotakiwa kuanza kufill details za APN za Halotel. Tutaenda hapo kwenye new APN, tutaandika name. Kwenye name tutaandika Halotel, Halotel kama unavyoona hapo. Baada ya kuseti name tutakuja kwenye APN, na hapa kwenye APN tutaandika internet. Kwenye APN tutaandika internet, then tutabonyeza save au okay. Tutashuka chini huku kwingine kote tutaachana nako. Tutashuka chini kwenye MCC 640, MNC yenyewe utaacha hivyo hivyo, namba utakayoikuta utaiacha hivyo hivyo. Arithmetic type tutaenda hii ya chini kabisa, hii hapa yenye PAP au CHAP. Then tutaenda kwenye APA type utaacha hivyo hivyo. APN protocol unaweza ukachagua yoyote hapo unayoitaka. Baada ya hapo utakuwa umeshamaliza kufanya setup, utasave, na ukisave ukirudi kwenda kuwasha data utaona kwamba sasa data zinafanya kazi. Utaipa okay hapo. Kama unavyoona hapa tayari tumeweza kuset APN na inafanya kazi kama kawaida. Asante sana kwa ambao tuliko wote tangu tulipoanza. Usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza katika chaneli yetu, like na pia unaweza kwa comment na kushare na wana.
Respect.